Taarifa mpya kutokea Vatican kuhusiana na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, yani Papa Francis, ambaye bado amelazwa hospitalini kutokana na matatizo ya kupumua pamoja na figo. Taarifa hii inasema kuwa Papa anaendelea vizuri licha ya kuwa leo Papa ameshindwa kuongoza ibada ya Jumatano ya Majivu inayofungua kipindi cha siku 40 za mfungo wa Kwaresma. Kwa kawaida Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 huongoza ibada hiyo, lakini kwa leo misa hiyo itaongozwa na Kardinali wa Italia Angelo Di Notisi na kutanguliwa na maandamano kwenye kilima cha Aventine huko Roma, Italia. Kulingana na imani ya Kikristo, mfungo wa Kwaresima hufanyika kwa siku 40 kabla ya sherehe ya Pasaka, ikikumbushia siku aliyozaliwa Yesu Kristo kufunga akiwa jangwani. Hiyo ni taarifa mpya kutokea Vatican ambako kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis tunafahamu kwa siku chache kadhaa tangu alipopatwa na ugonjwa wa kupumua pamoja na kufeli kwa figo. Kumekuwa kuna ripoti nyingi mbalimbali ambazo pengine unatamani kufahamu hali yake inaendeleaje kwa sababu ni kiongozi mkubwa wa kanisa la Katoliki duniani. Mimi nitaendelea kukupatia updates ya kila ambacho kinaendelea kutokea Vatican kuhusiana na hali ya Papa Francis. Kikubwa ni wewe tu uweze kusubscribe YouTube channel yetu ya Afrikan TV kwa ajili ya habari zingine zote kutoka Vatican na nje ya mipaka ya Vatican.